Kama nyewe mnavyofanya. Kuna lipi la kujifunza kutoka kwa Ahmed Ally Kamwe?
Sasa wao wanahisi kwamba ni jambo gani wachambuzi wamelifanya alafu Ahmed Ally akakaa kimya, wakati 90% ya wachambuzi wako kwa ajili ya kuitetea Simba. Sisi tumecheza, tumeshinda goli 4, wanasema Yanga imecheza vibaya, ambao wameshinda goli 2, tena hilo goli la pili wamepata kwa papatu papatu, Mungu nisaidie, ndio wamecheza vizuri.
Mmecheza na timu dhaifu.
Wewe hivi kweli hata kama ningekuwa taila kiasi gani kweli?
Lakini mechi si uliangalia kama kilifanya
Imeshinda 4. Mechi sijaangalia ila nimeangalia vipande. Lakini unaona kabisa goli la pili watu wanakuambia ni offside. Unaona kabisa limeshinda, lakini ni kwa asante refa au ni magumashi ambao walikuwa wanaendelea pale. Lakini sisi tumeshinda 4. Na umeona kabisa mechi ya kwanza, dakika kipindi cha kwanza ilikuwa mechi ngumu. Kipindi cha pili kocha akafanya hesabu ambazo zimeleta matokeo na zikalipa. Tumeshinda hivi. Mtu kashinda hivi.
2.
Anacheza vizuri.
Wanasema mmecheza na nani? Shida inakuja ni nani ambaye mmecheza naye?
Tumecheza na nani? Wao wamecheza na nani?
KMC wanasema kwamba sasa hivi ni dhaifu, kuna namna kama wameyumba katika sajili zao.
Sio kweli. Ningekuwa kama ni dhaifu na maana ningewafunga 10. Wao kama uliangalia mpira uliona kabisa kipindi cha kwanza walikuwa wametushika mpaka hapa. Yaani na sisi tulikuwa kwa uwanja tunaangalia mpira, lakini ni tulikuwa roho juu. Sabu za kocha zikaleta matokeo. Tukatoka pale 4. Lakini kwa kama ukisema sijui KMC ni dhaifu, sidhani, mimi sijaliona hilo. Wamecheza vizuri na ndio maana wametukaba kweli kweli. Ila ingewezekana wangetoka na 10 kama ingekuwa timu mbovu. Umeona? Ila sasa ndio hivyo sisi, yani watu wameshatuchukulia kama ndo tambara yani. Yaani kila kitu wao wanatufanyia sisi yani kwa sababu kama sijui tumechukua, yani sijui wanatuchukuliaje. Sisi unajua wastaarabu tunajua kabisa watu wako kazini na ndio maana watu tunawacha wanatuongelea wanapotaka. Lakini inafika stage inakuwa too much.